Leo mazee, Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire imekuwa na narrate zile vitu zenye walipitia time walikuwanga TZ. Kitu ya kwanza yenye mpaka imenishtua ni ati kulikuwanga na sexual violence kwa wote wawili, ingawaje Agatha anasema that no point ilifika wakatumia sexual organs zao kufanya hiyo violence, lakini sexual violence ilifanyika. Agatha kwanza kitu inamshtua kabisa ni ati bana, hapa East Africa imekuwa kuna collabo ya udikteta design yenye unapata mtu wa TZ anaweza abductiwa Kenya. So unakumbuka yule activist fulani, alafu bado mtu wa Uganda kama Besigye anaweza abductiwa hapa hivi Kenya. Agatha kwanza hata ndiye ameshtuka kabisa juu anasema ni afadhali hata hii serikali ya Kenya ilijaribu kutoa statement ile ya kuongelelea Boni, lakini sasa huko hivyo kwao mazee hakuna kitu hata moja yenye ilifanyika, hata hawakubonga. Boniface Mwangi ndiye alikuwa kwanza kubonga, na mazee ujue ni ngori, mpaka wote wawili walikuwa wanalia. Hey, mpaka nikashtuka mazee, nikashangaa wa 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 wa. Aya, wewe busikia. Boniface Mwangi anasema that yeye alikuwa ameenda kusikiza kesi ya Tundu Lissu, na yeye kwanza alikuwanga ameenda on the 18th of May. Sasa on the 19th ndio bado ndiye alikuwa anafaa kurudi, ndio ile siku yenye kesi ilikuwa inafaa kusikizwa. Unanipata? Boniface anasema that yeye alikuwanga kwa same flight na akina Martha Karua na Wakenya wengine wanane, yani Boni, Martha na Wakenya wengine wasita, yani walikuwanga Wakenya wanane. Lakini saa Boniface yeye alikubalishwa kuingia. Yeye anasema that aliingia huko legally, mpaka ukiangalia passport yake anasema that iko poa, like ilistampiwa. Lakini saa Martha Karua mazee ikakuwa ni ngori. Martha Karua nakumbuka alimakingi video akiwa hapo Nyerere, akaambianga we du aje mama, ingia ingia wapi mtaani kwa US. Sasa tuendelee na Boniface Mwangi. Boniface Mwangi anasema that akiwa kwa hoteli he, akaanza kusikia mlango yake inanokiwa masaa ya Monday asubuhi asubuhi. Sasa yeye hataki kufungua juu ajui amedu nini. Unacheki saya anawaambia fanyeni aje, tulieni, kama nimefanya makosa mniambie. Sasa wanamwambia tokeni tufanye inspection. Si mlichekingi hiyo video vile sasa ilifikanga asubuhi, Boniface Mwangi already Agatha alikuanga ashafikanga kwa hiyo hoteli the same same yenye Boni alikuanga. Unanipata? Asubuhi saa vile ilifika na Boni alikuwa anafaa ku check out. Nakumbuka anaenda kusikiza kesi alafu arudi Kenya the same day. So masaa ya Mangware alikuwa anafaa ku check out kwa ofisi. Si Boni sasa ni apigie Agatha, si nishakushow kwa the same hotel, akamwambia zile za hey, woza usifanyaje, si uniweke hii bag ya mine na vitu zangu for safety, ndio mimi nikitoka nikamkama. Unanipata? Boni mwenye anashuka chini anapata wale majamaa walikuwa wamekuja kumsaka usiku akiwa wapi hapo hivyo chini. Si nianze kumkimbisha, Boni sasa ni ahepe. Boni akihepa mazee ni manduru manduru manduru, lakini sasa finally inafika mahali wanamkona. Wakimkona wanaanza kumquestion, woza rada, hebu tukuulize iko wapi rununu? Unajua kwa hivyo bado sijui wako mwaka gani na uko miaka za nyuma, wapi rununu? Ama ni Kiswahili sanifu? Na kwanza mbona nyinyi watu wa TZ mazee mnakula moto na sisi when we speak in English? English iko na noma gani? Aya, achana kwa kapati, tuendelee. Boni sasa akaanza kuulizwa iko wapi rununu? Boni anasema ana tenje. Si wakamchukua wakampeleka kwa immigration, wakamuuliza tena, we mzee, iko wapi tenje? Sasa ndio pale penye walienda kuangalia hotel CCTV, na kwanza Agatha anashtuka ati hoteli ya huko ina collaborate vizuri kabisa na makarau kuwapatia access ya kwenda kwa marooms zao. Sasa hiyo hoteli ikapatia na CCTV footage. Sasa makarau mazee wanaangalia CCTV footage, hapo ndio penye wakaona okay, kumbe wewe mikoba yako wewe uliipeleka ukawekewa na Agatha. Unanipata? Sasa Agatha na yeye aendewe. Ukumbuke hapa hivi kitu yenye wanauliza Boniface Mwangi ndiye hata waende kwa CCTV ni tenje. Unanipata? Lakini sasa ile time yenye wamejua Agatha ndio mwenye aliweka mabags, si ni moja kwa moja mpaka wapi? Kwa hiyo hoteli wachukue Agatha wamlete. Unacheki Agatha wanamuuliza iko wapi tenje ya mzee? Agatha sasa sijui kama ajui ama hataki kusema, lakini hata Boniface Mwangi alisema kitu yenye inafanya asipeane tenje yake ni kwa sababu ashaijuanga mtu akipatiananga tenje inatumikanga kuangalia vitu za watu wengine, like unaangalia okay, huyu amekuwa akiongea na huyu, amekuwa akifanya hivi na anapanga hivi, so yeye akasema hata wapatia tenje. Agatha sasa hata kinamkasirisha ni nyie mliniita hapa kwa sababu ya simu, sababu ya rununu, lakini mbona mwanibadilishia, mwanza kusema sasa nafanya nini Tanzania? Tangu lini kuja Tanzania kukakuwa ni makosa? Mimi sijakosa kuja Tanzania. So kitu nakasirisha Agatha ni ati sasa walimitia tenje, but kila time mpaka saa Agatha anashangaa, mnaniuliza kama niko na watoto wa kazi gani? Kwani watoto ndio wako na tenje ya Boni? Okay, hajasema hivyo but achana kwa kapo una get kitu na kushow. Sasa wakiwa tu hapo hivyo, kuna komanda wa ile mtaa yenye walikuwa already. Sasa ile time walichukuliwa, si walipelekwa immigration, then sasa wakatoka immigration, tuko stenje sasa, tushatoka immigration. Wakiwa huko hivyo kwa stenje, ati karao ye mwenyewe like public official, kwanza hata hiyo ndio tunashtua mpaka Agatha, public official mazee akapiga tenje, akaita wakora, wakora wakakuja wakachukua nani, akina Boniface Mwangi.
na Agatha, na wakawaambia nyinyi tuwataka tuwafunze a lesson that hamtawahi sahau. Na kwanza hiyo time yote wakikuwa hapo, kuna karao mwenye mpaka alisema akipata chance anaweza akabaka Agatha, lakini ujue hakubakwa. Ile kitu ili happen ilikuwanga tu ni hiyo sexual violence. Tutafikia kwa kitu alifanywa, sio yote tuko Monday mzee. Haya, wewe utulie tu. Sasa hiyo Monday, hiyo majioni sasa ndio sawa wakaendanga wakafikishwa mahali alikuwa anapelekwa. Kitu ya kwanza ujue ameblindfoldiwa macho. Kwanza saa Agatha anasema ati hiyo kublindfoldiwa macho, hiyo mental torture ni mambo mbaya, hata afadhali ile ya kupigwa yenye walikuwa wanafanyiwa, sababu hiyo mental uko tu kwa gari, haujui unapelekwa wapi, unasikia tu ni kwenda unaenda, haujui kama unaenda kurushwa kwa game park udishiwe na hao wanyama na mafisi, haujui kama unaenda kurushwa kwa ocean udishiwe na hizo mashark. Wewe kuange ule mtu mwenye familia yako awajuangi wanasema ulikuanga wapi. Na kwanza sasa usikie mpaka kitu mbaya ni ati kuna MP kwa hiyo bunge mwenye alisema ati Martha Karua yeye pia angefanyiwa hivyo, arudi Kenya kwa mitungi ya oxygen. Hiyo part usiachane nayo, hiyo part ni very important. Mbona wanaweza taka kufanyia wakili hivyo? Lakini sasa turudi kwa ile part yenye tulikuwa. Sasa si wakawekwa kwa gari wakablindfoldiwa, sasa ni kupelekwa mahali wanaenda kupigwa tocha. Wakafika kwanza, before wafike kwanza wamesalimiwa vizuri, massage yenye Boni anasema alikuwa amepigwa nyingine mambo mbaya. Unachikia hadi sasa hivi vile Boni anatembea, tafika kwa mbona anatembea hivyo. Sasa ni wakaenda wakaingizangwa kwa room. Boni akaambiwa fanya aje mzee, toa nguo. Kwani sasa unajua huko huwezi kataa. Like toa nguo. Boni akastrip mazee, wakamweka upside down. Unanipata? Then sasa wakaanza kumpiga na huku hivi kwa miguu, huku hivi kwa miguu tu chini kando, wanampiga. Boni anasema wanampiga wakimfanyanga massage, wanampiga wakimfanyanga massage. Boni sasa ni manduru manduru manduru, kidogo kidogo karao mmoja hapo hivyo, hii time yote ama karao by the way wako in plain uniform. Karao mmoja akachukua ngodha akaweka kwa mdomo ya Boni. Sasa Boni go like sasa una get tunasema ndiye aliye kwa hiyo ngodha ndiye asipige nini. So huko hivyo nje ile gari waliletwa nayo, ukumbuke kwanza wameleta nani, hiyo part sijakwambia, time yenye hawakuingizwa wote wawili, so wamekaa wote wawili, but kwanza waliingiza Boni, then huko hivyo nje wakaweka gospel music. So unajua hizo gospel music za TZ you guy, ngoma moja unaweza toka nayo hapa mpaka Shamakhokho. Okay, achana kwa kapart, but ngoma ni mrefu wewe unajua, so ita serve purpose. Then sasa wakaweka full blast. So Agatha akiwa huko nje anasema alikuwa anasikia ni kama anasikia but bado asikii. So huku hivi ndani sasa Boni sasa akatolewa hiyo ngodha, akaanza kuulizwa maswali, wa junior wako wanasomanga wapi? Boni anasema mi wa junior wangu like sasa anaanza kuulizwa maswali kidogo kidogo, time mwenye sijui Karao aliona kama anapimwa ama ilikuwanga kwa procedure yao, usikii sasa akasikia tu Karao amesema weka moto. Hiyo part sasa ya weka moto mazee, tunajua sasa ndio mambo mbaya hapo hivyo. Kwa weka moto, lubricant ikaletwa. The moment lubricant ililetwa, ati ilichemshwa ikachemshwa ikachemshwa, Boni nakumbuka kwa upside down, usikii sawa, akamwagilia kwa rectum hapa hivi kwa makei, then bado kwa haga, to a point yenye Boni alianza kubleed. The moment alibleed akableed akableed, wakamchukua. Au hiyo time yote before amchukue sasa, akibleedingi bado anampigana mavitu, anamweka mavitu kwa haga sasa unacheki Boni sasa akashukishwa hapo, akaenda akaekwa mahali kama ameangalishwa hiyo side nyingine. Yeye anasema tu alikuwa anasikia tu mavidole zikiingia ngani kwa haga, like ilikuwa ngani ngori hiyo design. Then sasa hiyo ilikuwa ngani Monday. Before Monday ishe, Boni akaambiwa wewe ujue whatever we are doing to you tuna record, na kama tuna record ukitoka hapa uende useme anything. So kwanza hapo kwa part ya toka hapa utatoka hapa, ikakuwa kama Boni akajua at least kumbe naweza toka hapa hivi. Ukitoka hapo uende useme anything na tumefilm everything tumekufanyia, tutakuseti na tutaisema. Unacheki, so itakuwa kucheki kama watu wa TZ wataiachilia, na niko sure of course hawawezi achilia, ndio wakuje kusema whatever kina Boni walisema ni uongo. Hiyo si ni Monday, tuende Tuesday. Tuesday sasa Boni asubuhi waandaka Boni aende aoge, na Boni mwenyewe amevimba, ameswell huku hivi kwa miguu. Boni anaweza tembea? Ulisikia wapi? Boni akawaambia wacha mimi ni crawl mazee. Kama dogi. Ni Boni anasema sio mimi. Wacha ni crawl mazee kama dogi. Boni anasema mpaka hiyo time shonde yake. We watu wa TZ shonde ni kinyesi. Wanasema hiyo time ati shonde yake iko, anasema sasa hiyo time mpaka shonde yake iko na damu. Na sasa Boni anasema that on that Tuesday ndio ilikuwa siku yake ya mwisho kucheki nani? Agatha. So hiyo day akachukuliwa akawekwa kwa gari, akapigishwa maraundi, akapigishwa maraundi, akapigishwa maraundi. Majioni akapatiwa soda na mkate. Tukuje weno asubuhi. But sasa hiyo jioni Tuesday anasema that akidoz walikuwa wanakuja tu kumvuruga vuruga, but haikuanga ati ni kumvuruga per se. Au wewe si ati per se, but walikuwa wanamvuruga, but si mbaya kama ile ya Monday. Wednesday Mangware wakakuja wakamwambia sasa tutaacha uende. Na tukiacha uende usiwahi bonga, usiwahi sema anything yenye imekuwa penia hapa hivi, na ukijaribu useme tutakukujia na tutakugenyesha. On Thursday sasa ndio wakamchangamsha asubuhi, wakamwambia, wakamwekea vitu zake zote kwa gari, Wakamdrivisha, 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 wakaenda wakamtupa mahali. Akifungua macho akaona msee wa boda. Kulingana na Boni anasema msee wa boda walikuwa wamepangana na hao majamaa walikuwa wanamu oppress. Msee wa boda akamchukua akampeleka kwa boda. Kwa boda sasa akachukua boda ingine, sasa hivyo ndio akapigia wife wake akapatikana. But sasa Agatha na yeye anasema tu that alifanyiwa the same thing enye Boni alimfanyia, lakini sasa enye Boni alifanyiwa, lakini sasa ile wasiwasi mingi enye Agatha ako nayo, anasema ati TZ ni kuwas sababu huko hata president, the moment yenye Agatha alitoka akasikia vile Mama Samia Suluhu mazee alikuwa anabonga, alishtuka. Agatha anasema ati atafadhali country yake because huko utaabductiwa ukiwa kwa barabara, ukitembea kwa streets, utaabductiwa ukiwa, yani utaabductiwa ukiwa mahali penye si kwa stage. Now that house inakushwa walikujua na wale wakora wale saa makarao wakora, which si yao ni makarao tu, ile training wamepigwa. Then sasa Agatha anashtuka that mawakili kutoka pande ya TZ hawawezi bonga anything. Ati kuna time yenye mpaka hawa makarao wakora sasa waliambia hawa lawyers, tutawachunguza na tutapima uzalendo wenu. Sasa unajua hapo hivyo ni kuulizwa we wanataka kufanya nini? Wanga ni very bad. So hiyo story ya Boni mazee, sijui nyinyi mnaichekiaje, but mimi nimekuwa nikiona mazee na shangaa, kwani tuko nyuma aje? Nyuma like nyuma nyuma kabisa. Na kwanza Agatha anasema hakuna kitu yeye alidu. Na kwanza Agatha hata kama kuna kitu yenye au makarao, like Agatha amejam tu mpaka na kushow alikuwa wanalia wakibonga. Agatha anasema ati makarao wa TZ au sawa kora, ati ni watu wa kuuliza Agatha ati mbona passport yako iko na visas mingi, like ametembea tembea, so anamuuliza kwani unafanyanga kazi gani, ama hii kazi ya activism ni kama iko na pesa hapo. Sasa ndio penye au wakora makarau walikuwa wanaona ni kama ama activist akina wanaharakati, jina yenye watu wa TZ wataelewa ni kama kuna vile wametumwa na walami kukuja kuangalia stories za pande ya TZ. But Boni anasema akona a medical report yenye ashatoa yenye itaonyesha zile vitu zote, yenye sasa inaonyesha zile vitu zote zenye alipitia. But hey. Boni kwanza hata anashtuka inakuwa aje serikali yake inakubaliana na whatever TZ wanafanya, ingawaje Agatha nilikwambia yeye alisema afadhali hii ya Kenya ilibonga huko hivyo kwao mtaani hawakubonga. But Boni na Agatha wameagree on one thing that hawatanyamazishwa na wataendeleanga tu kubonga until siku yenye sauti yao itapata. Kwanza wameitisha justice na sasa wataendeleanga kubonga until siku yenye sauti yao itasema kitu na ifanyike vizuri, ndio watakuwa wako fiti. Hey. Uanga ni mbaya mazee, si ndio?